Ukiangalia ukatili unapoanzia, ya kwanza ni watu wanachaguana kuingia kwenye mahusiano wakiwa hawaendani, yani hawana sifa za kuwa pamoja. Ningeweza kusema mmoja anakuwa sumu na mwingine anakuwa ni sumu pia kwa mwingine. Kwa maana ipi? Kwa maana hii kwamba tunafahamu kikanuni, na hii sasa tuanze kuiapply. Mimi pia ni msaikolojia. Mtoto wa kwanza na mtoto wa kwanza hawakai pamoja, lazima wadivorce. Wakiingia pamoja, wakidivorce, wale watoto waliokuwa nao lazima wapate shida.
Hebu rudia hapo.
Mtoto wa kwanza, nasema hivi, mtoto wa kwanza na wa kwanza wakiingia kwenye ndoa, ukatili lazima. Sababu mtoto wa kwanza anapewa mamlaka, ana mamlaka ya kuamua, ana decide yeye tuishi wapi, tukae wapi, na kila kitu anataka kupanga yeye, alichokisema ndio. Ni extrovert, anaongea sana kuliko namna nyingine. Kwa hivyo wakikaa wote ni waongeaji, wote wa maamuzi, wanaachana. Nenda mahakamani, divorce zote, first born, first born. Second born huwa ni mbishi kwa sababu ananyang'anya kile alichopewa yule mtoto wa kwanza. Kwa hiyo mtoto wa kwanza na wa pili hawakai pamoja, kwa maana huyu anaongea, huyu anabisha. Wataachana, watoto wataingia kwenye ukatili. Lakini nikukumbushe kwamba mtoto wa kwanza na wa pili ni extrovert wote, ndio tunapata watu waongeaji, wanasiasa na kadhalika, na wengine wengi wanaingia kwenye first born, second born. Lakini hawa wanasababisha hatari kubwa sana, ila ni chachu ya maendeleo. Wakopaji wote kwenye mabenki wanaopata stress za kuuziwa nyumba ni first born na second born. Lakini ukienda asilimia kubwa, ukienda hawa sasa wanaamua haraka, na anafikiri baada ya kuwa tayari ameshaamua.
Sema asilimia kubwa au baadhi yao.
Hivi akiamua sasa anaenda kunyonga, ni kwamba anakwenda ananyonga, ndio anaanza kusema la, hivi kumbe nimekosea, kumbe ameshafanya. Umuhimu wa psychology kutumika. Mtu anapaswa ajue nafasi yake na namna anavyo react. Mtoto wa tatu, wa nne na kuendelea, hawa.